Inapokutana na mtoto inatakiwa imfundishe adabu, imshone kweli kweli. Sio timu kubwa unakutana na watoto unashindwa kupata goli nyingi. Unaonyesha ni kiasi gani safu yako ya ushambuliaji ni butu, ni butu. Nimelia sana jana kuona timu inashindwa kumshona mtu goli hata 6-5, wanaonyesha udhaifu. Kwa hiyo timu kubwa leo imekwenda kumshindua mtu goli 7, nyingi sana hizo wiki. Na hii inaenda kutufundisha kwamba Depu ni mtu hatari, sio yeye tu, na wale wote walioshiriki kupata goli 7. Tumefurahi wana Yanga, goli 7 wiki.
Mmejisikiaje kuona Okello akifunga goli jingine tena?
Nimeshangilia sana na nitumia nafasi hii kumpongeza Prince Dube mwana mfalme. Alizungumza wazi kabisa kwamba kumpa nafasi afunge inakwenda kumfungulia milango ya yeye kufunga magoli. Na leo tumeona ni kweli, wale ni wachezaji wakubwa, wanajua namna kuweza kumweka mtu kisaikolojia. Tayari leo amefunga tena kwa mara nyingine, namuona akiendelea kufunga. Ni mchezaji mzuri, anaendelea kufunga na tunategemea kuona magoli mengi kupitia kwake.
Kizinga wanasema mmesajili wachezaji wa mechi ndogo.
Wao ndio wanasema, waache waendelee kusema kwa sababu hawa wachezaji wa mechi ndogo ndio wachezaji ambao mpaka sasa hivi wametufanya tunaendelea kuvimba kwenye msimamo wa ligi, tunaongoza mpaka sasa hivi kwa alama nyingi. Kuna mtu tumemwacha alama 5, ni nyingi sana kwa watu ambao mnakimbizana kwenye ligi, ni nyingi. Kwa hiyo maneno yao sio kitu, kwa sababu sisi ndio wamiliki na watawala wa soka la Bongo, soka la Tanzania. Anayebisha aje tuangalie, tuonyeshane facts ziko wapi.
Wanasema kwenye dabi walikuwa wapi hawa?
Dabi, mimi nikwambia kitu kimoja ndugu yangu, na nitumie nafasi hii kuzungumza wazi na kuwaagiza bodi ya ligi. Mnamo mwaka mmoja miwili iliyopita walitutangazia Watanzania kwamba kutokana na vitendo vya kishirikina watakuja na adhabu kali, pengine na kumpoka mtu pointi. Wengi mnakumbuka walisema kabisa atakayebainika kuwa na vitendo vya kishirikina atapokwa pointi, lakini tumeona Simba amekwenda kuhukumiwa kwa sababu ya vitendo vya kishirikina. Tuwaombe haki itendeke, haki itendeke. Simba wamkate alama 3 mchana kweupe na wote tushuhudie. Si ndo kabainika na vitendo vya kishirikina? Selemani Mwalimu vitendo vya kishirikina, Duchu vitendo vya kishirikina. Wale si wachezaji wa Simba, unakwenda kumwadhibu mchezaji. Tunataka uiadhibu timu iliyomtuma. Duchu kaagizwa na timu yake Simba, nenda kamwage ushirikina. Huu ushirikina mimi nishangaa bwana Selemani Mwalimu afunge goli yule. Wale walikuwa wawili wawili ujue.
Jamani, ile dawa.
Selemani Mwalimu alikuwa na Kigagula pembeni, ndio maana akafunga goli. Mimi sitaka nishangae.
Kwa hiyo ilikuwa dawa ile.
Hey, we Yanga hii unafanya ushirikina mpaka dunia yote imekasirika, alafu unakuja kupata sare mbele ya Yanga. Unaonyesha ni kiasi gani wewe ni butu. Wewe ni butu. Hey.
Sasa pengine TFF na bodi ya ligi wamefanikiwa kuyagundua makosa hayo kwa kupitia nini sasa?
Wao wamezungumza kwa sababu walisema moja kati ya kikao cha masaa 72 walimbaini Duchu kwamba vitendo vya kishirikina. Nafikiri wengi mmeona Simba amehukumiwa kutokana na namna ambavyo alifanya matumizi ambayo sio sahihi ya kuingia uwanjani. Na hivi ni vitendo ambavyo amekuwa akivifanya sana hata Benjamin Mkapa. Lakini na hivi ndio vitendo vilivyofanya mpaka bodi ya ligi wakaja na huo mpango wa kuhakikisha wanakomesha hivyo vitendo, kwamba atakayebainika atapigwa adhabu, lakini pia pamoja na kukatwa alama 3. Kwa hiyo tuwaombe sana waende wakatekeleze kile walichokipanga. Sisi ni Watanzania, tunaweka kumbukumbu. Tuliweka kumbukumbu, walisema wao. Kwa nini tusikubali wakate alama 3? Simba anatakiwa apokwe alama 3.
Katika taarifa ya kufungiwa kwa Selemani Mwalimu ni kama imewaumiza sana Young Africans. Pengine mlitamani nini kifanyike?
Sio Dar es Salaam Young Africans tu peke yake. Kitendo cha adhabu ya Selemani Mwalimu kimewaumiza watu wote wa mpira, wapenda soka katika ardhi ya Tanzania. Tumesikitishwa kwa sababu gani? Kwa nini usitende haki kwa watu wote? Selemani Mwalimu adhabu aliyopewa, kanuni, sheria iliyotumika ndo ile ile kanuni ambayo imekuwa ikiwaadhibu wachezaji wengine wote. Khalid Aucho, Ibrahim Bacca na wengine wachezaji kibao kama 5, 6, 7, 8 hivi ambao wamepata adhabu kupitia makosa yale. Lakini ukimwangalia Selemani Mwalimu amefanya kosa kama waliofanya wengine, alitakiwa na yeye adhibiwe michezo 5, lakini kwa nini michezo 3? Na tumehoji uhalali wa kumpa mechi 3, adhabu ya mechi 3 unatoka wapi? Lakini vile vile tumehoji kwa nini kamati ya masaa 72 haikufanya kazi kwa mujibu wa jinsi ilivyo. Ilitakiwa kupitia michezo iliyokuwa imepita kwa muda wa masaa 72, lakini kamati imeenda kufanya kazi kwa wiki nzima.
Hiyo ni kamati ya masaa 72 au ni kamati ya wiki nzima?
Lakini pia mmehoji goli la Simba kukubaliwa.
Ndio. Hata wewe unaweza ukahoji uhalali wa goli unatoka wapi? Yaani tujiulize kwamba ili liwe goli inatakiwa iweje?
Wametumia kigezo gani kutambua kwamba lile ni goli halali?
Ndio tunajiuliza sasa mimi na wewe kwamba uhalali wa goli unapolizungumzia goli halali ina maana yake kwamba limekubaliwa, si ndio? Sasa wewe umepata wapi mamlaka kulihalalisha kwamba lile ni goli? Unajua vitu vingine tunajitukana wenyewe. Hawa ndio wanaotuongoza kwenye mpira wetu. Kuna nyakati waheshimu mpira. Unaposema wamekataa goli halali, kwa hiyo ina maana mlikuja na matokeo yenu, si ndio?
Lakini pia wametoa taarifa kwamba pia offside ya Dube ilikuwa ni halali.
Ndio maana nakwambia kuna vitu wanatakiwa kujifunza. Kwanza ndio maana tuangalie hata Ulaya. Ulaya ukienda kuchunguza vizuri mpira wa Ulaya, ndio maana wamewekewa VAR. Kwa maana ya kwamba kuna yale makosa madogo madogo, mwamuzi wa pembeni anaweza kaamuru hivi, kumbe sio. Ndio maana wanahitaji msaada wa kwenda kuangalia. Kwa nini wale wameongezewa msaada wa VAR? Kwa sababu wale ambao wanafuatilia mpira na wataalamu wanajua yapo mapungufu madogo ambayo yanaweza akamfanya mtu aidha kwa bahati mbaya au kwa kutokuona vizuri, limetokea hili hapa, limemnyima uhalali huyu au limempa uhalali huyu, si ndio? Kwa hiyo kwa nini unakwenda kumhukumu linesman wa pembeni, linesman huyu, alafu adhabu ni moja? Unakwenda kuwahukumu huyu miezi 6, huyu miezi 3, Vifungo tofauti.
Vifungo tofauti. Pengine adhabu hizo ni halali na zinatosha kwao.
Hakuna uhalali wa hizo adhabu, na ndio maana nawaambia hata ukienda kuangalia kwa Banda, mchezaji wa Dodoma Jiji anapewa adhabu ya kufungiwa michezo 3, lakini na faini juu kwa sababu ya kuchelewesha muda.